Naam, na kabla ya kumaliza matangazo yetu basi katika dawati la afya hivi leo tuungane na Hadija Riami kupata taarifa kadhaa zilizojitokeza ulimwenguni. Hadija.
Majaribio ya kutumia kifaa maalum cha kuvuta hewa ili kubaini kama mtu ana saratani yanaelezewa yanaweza kuokoa maisha ya maelfu ya watu. Wanasayansi wanasema huenda ikaokoa mifumo ya huduma za afya zenye gharama kubwa kwa kutoa huduma rahisi za gharama nafuu na sahihi kwa njia ya kutambua ugonjwa wa saratani katika hatua za awali, wakati ambapo ugonjwa unakuwa katika hatua ambayo si ngumu sana kuutibu. Kwa mujibu wa National Cancer Research and Analysis ya Uingereza, karibu nusu ya saratani nchini humo zimetambuliwa katika hatua za mwisho mwisho. Taasisi hiyo inazungumzia umuhimu wa kutambua mapema hasa magonjwa kama vile saratani ya koo, ambapo ni asilimia 12 ya wagonjwa wa saratani ya koo wanapona magonjwa kwa miaka 10 au zaidi. Majaribio ya miaka 2 ya watu wenye afya nzuri na wagonjwa wa saratani yatafanyika katika hospitali ya Addenbrooke huko Cambridge. Awali itahusisha zaidi ya wagonjwa wengi zaidi ambao wanashukiwa wana saratani ya koo na utumbo. Siku za usoni majaribio yatapanuliwa na kujumuisha wagonjwa wanaoshukiwa wana saratani ya tezi dume, figo, ini na utumbo. Na sasa tukigeukia wagonjwa ambao wamepandikizwa viungo vya ndani ya mwili na hatimaye kuunga urafiki na wagonjwa wenzao, mwanamke mmoja wa jimbo la Michigan na baba ambaye anatokea eneo la Southside huko Chicago wameunga urafiki mpya wakiwa katika hospitali ya chuo kikuu Chicago baada ya kupandikizwa moyo mpya, figo na ini ndani ya muda wa saa 30 kwa kila mmoja. Daru Smith alifanyiwa upasuaji Disemba 19, dakika 8 tu baada ya timu ya madaktari kumaliza kumwekea mwanamume wa miaka 29 ini. Walipigiwa simu na kuelezwa kwamba viungo hivyo viko tayari kwa ajili ya Sarah McFarlane ambaye alikuwa na umri wa miaka 29. Wawili hao walikuwa wakikaa katika hospitali hiyo na walikuwa ghorofa moja ambako walikuwa wakitembea tembea na kufanya mazoezi baada ya upasuaji mrefu waliopitia. Timu ya madaktari wa chuo kikuu cha Chicago inasema hakuna hospitali ambayo imewahi kufanya upasuaji kama huo kwa wagonjwa wawili ndani ya saa kadhaa kupishana kwa kila mmoja. Khadija Riami, VOA, Washington.